Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo pia tunaye Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Naibu wa Madini, Waziri wa Madini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Mabunge ya Dunia, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Ole Gabriel Elisante, Mtendaji Mkuu wa Mahakama na Mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mama yetu Mheshimiwa Regina Lowassa, mjane wa hayati Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto, ndugu na jamaa wa marehemu. Natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa. Yuko Mheshimiwa Alhaji Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM, lakini yuko Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa ACT, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, natambua uwepo wa Mheshimiwa Frederick Sumaye kwa pamoja na Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda, wote wako hapa, mawaziri wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Waheshimiwa maspika wastaafu, natambua uwepo wa Mheshimiwa Anna Makinda, Waheshimiwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar, mko hapa, mababa askofu wa madhehebu mbalimbali ya dini kiongozwa na Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Kilutheri Tanzania, Baba Dr. Alex Malasusa, lakini pia natambua uwepo Baba Askofu Mkuu mstaafu wa KKKT Dr. Shaw yuko hapa. Waheshimiwa mabalozi, wanadiplomasia na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mlioko hapa, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa hapa Arusha, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na leo tunao viongozi wa mila ambao tumeshirikiana nao, ndugu wanafamilia, waombolezaji wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kusafiri kutoka pande zote ndani ya nchi na nje ya nchi kuja hapa wilayani Monduli kwa ajili ya kushiriki tukio hili la huzuni la kumhifadhi mpendwa wetu na kiongozi wetu hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jukumu linalonilazimu kusimama mbele ya hadhira hii kwa siku ya leo iliyojaa huzuni ni kutoa neno la utangulizi kuhusu mwenendo wa shughuli yetu hii inayohitimisha maisha ya mpendwa wetu na kiongozi wetu aliyetumikia taifa hili, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, kwa kwenda kupumzika katika nyumba yake ya milele hapa Ngarashi wilayani Monduli. Hivyo basi nami naomba nitumie nafasi hii adhimu kutoa pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, pamoja na viongozi wote wa serikali, kwako wewe mama yetu Mheshimiwa Regina Lowassa, watoto, wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki, Watanzania na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa ndani ya nchi yetu. Na hapa leo tunao ndugu zetu kutoka nchi jirani ya Kenya. Karibu sana magavana, tumefurahi, tumefarijika kwa kutukimbilia. Mheshimiwa Rais, mara baada ya nchi kupata taarifa ya simanzi kuhusu kifo cha mpendwa wetu, uliotoa maagizo ya kuwa shughuli za msiba zote ziratibiwe vizuri na kuhakikisha kuwa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu, anazikwa kwa heshima zote za kiserikali. Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameijalia nguvu kamati yetu ya kitaifa ya kuratibu mazishi ya mpendwa wetu na kufanikisha jukumu hili licha ya majonzi na huzuni kubwa iliyokuwa imeigubikwa kwenye nyoyo za wanakamati. Na kwa msingi huo nitatumia nafasi hii pia kuishukuru kamati ya kitaifa ya kuratibu mazishi kwa kujitoa kwao usiku na mchana katika kufanikisha taratibu zote muhimu za mazishi, sambamba na kuhakikisha kuwa mpendwa wetu, kiongozi wetu, anapewa heshima zote kama ambavyo Watanzania mmeshuhudia hapa na kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais ulituelekeza. Mheshimiwa Rais, kipekee nawashukuru sana wenzetu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakiongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazishi ya kitaifa, kwa ushiriki wao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba shughuli hii ya mazishi inakwenda kama ilivyokusudiwa. Mwanzo na michango ya wajumbe wa kamati ya kitaifa ya kuratibu mazishi yamekuwa na umuhimu mkubwa sana katika kufanikisha jambo hili mpaka hatua hii tulioifikia leo. Mheshimiwa Rais, shughuli za maombolezo ya msiba huu mzito wa kitaifa zilianza tarehe 10 siku ya Jumamosi jijini Dar es Salaam. Tarehe 13 Februari, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani walipata nafasi ya kuja kumwaga mpendwa wetu pale pale kwenye viwanja vya Karimjee. Lakini pia tarehe 14 Februari 2024 tulitoa nafasi kwa waumini mbalimbali walipata nafasi ya kumwaga mpendwa wetu kupitia ibada iliyoongozwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Azania Front jijini Dar es Salaam, na wengi walipata nafasi ya kushiriki. Mheshimiwa Rais, siku ya Alhamisi tarehe 14 mwili wa marehemu ulisafirishwa kutoka Dar es Salaam kwa ndege, ilikuwa tarehe 15, kwa ndege ya serikali hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na kutoa fursa kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha kumwaga mpendwa wetu wakati wa kuelekea hapa nyumbani Ngarashi Monduli. Aidha, siku ya jana ya Ijumaa tarehe 16 wananchi, viongozi mbalimbali, viongozi wa mila walipata fursa kumwaga mpendwa wetu hapa nyumbani kwa namna ambayo ilikuwa imekubalika na pande zote, familia, serikali, viongozi wa mila na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, leo tunapoelekea kukamilisha tukio hili la kumpumzisha mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa katika nyumba yake ya milele, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wote kwa ushirikiano na mwitikio mkubwa walioonyesha katika kipindi chote tangu kutangazwa kwa taarifa ya msiba huu hadi leo hii. Hivyo kwa niaba ya kamati tunawashukuru sana wananchi wote kuanzia Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, lakini mkoa jirani wa Manyara na hasa wilaya ya Monduli na maeneo mengine nchini kwa kujitokeza kwa wingi siku hizi tano katika maombolezo haya na kushiriki kikamilifu katika kutoa salamu za mwisho. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati, pamoja na kuwa ulikuwa katika majonzi, kipekee nataka nitumie nafasi hii kukushukuru tena wewe mwenyewe na kukupongeza kwa namna ulivyokuwa imara, ulivyokuwa na subira na maelekezo yako na ushauri wako uliotuwezesha Kamati Kuu ya Kitaifa kuendelea na uratibu wa shughuli hii kwa ufanisi. Napenda kutumia fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa usimamizi wa karibu na ushauri wa namna ya kutekelezaji wa majukumu yote uliokuwa umetupatia. Siwezi kumsahau Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, aliyeruhusu pia watumishi ndani ya serikali na chama kutoka Zanzibar na wananchi kadhaa kuungana nasi katika siku hizi za maombolezo kutoka Dar es Salaam na leo hapa Monduli. Mheshimiwa Rais, ninapokwenda kukamilisha maelezo yangu haya mafupi, naomba nitoe shukurani kwa wafuatao kwa sababu hakika wamefanya kazi kubwa ya kutufikisha hapa. Nianze na salamu maalum za shukurani kwa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ndio mwenyekiti mwenza wa kamati hii ya kitaifa. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Madini, ambaye pia ameshiriki wakati wote kwenye vikao vyetu vya uratibu. Vile vile Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ambao pia wakati wote wamekuwa wakikaa na kusafiri huku na huku kuhakikisha kuwa hali inaenda vizuri, akishirikiana na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwa pamoja na Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, ambao pia wameshiriki kwenye matukio haya. Natambua pia tumekuwa pamoja na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye pia ameshiriki katika kuwezesha kamati kukamilisha taratibu zote za kufikia hatua hii ya kumlaza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Nataka nimshukuru pia Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Injinia Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa uratibu wa kitaalamu kila eneo na kuwezesha kila kitu kutengamaa kama ambavyo tumeona tumeenda kwa mtiririko bila ya matatizo yote yale, wakishirikiana makatibu wakuu Dr. James Jonas, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. Islam Saif, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, na Bwana Juma Mkomi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi. Mambo mengi yaliratibiwa kwenye kamati yao ya kitendaji ya wataalamu. Niendelee kuwashukuru wanafamilia wote wakiongozwa na mama yetu Regina Lowassa. Tunakushukuru sana, utulivu wako uliweza kushirikiana na serikali kushauriana maeneo muhimu kwa namna familia inavyoona inafaa, na sisi tulitoa ushirikiano huo, lakini pia watoto nao walishiriki katika kutoa ushauri na tulishirikiana nao katika uratibu wa mambo mbalimbali, na kwa pamoja na wanafamilia wote ambao pia walishiriki kikamilifu katika kushauriana na serikali namna bora mzuri ya kumlaza akiwa tumeshaenzi mambo yake yote ambayo ameyatumikia katika utumishi wake. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa kimila hapa wilayani Monduli na mkoani Arusha, na hao pia wameshiriki kikamilifu, hata pia kupokea mwili hapa juzi. Jana siku nzima walikuwa hapa, walikuwa na dua zao na tuwapa nafasi ya kutosha, na wao waliridhika kabisa namna serikali tulivyoratibu zoezi hili. Mheshimiwa Rais, nataka pia niwashukuru viongozi wa dini na hasa kanisa hili la KKKT kwa kutuongozea ibada zote muhimu kutoka siku ya kwanza mpaka hapa wamehitimisha kwa ibada. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Dr. Alex Malasusa, fanya kazi mzuri. Kanisa hili limeshiriki kikamilifu na kwa weledi mkubwa. Lakini natambua pia na madhehebu mengine ya dini yalikuwa anapata nafasi ya kuomba dua wakati wote tulipokuwa tunawahitaji na wameshiriki. Tunawashukuru pia viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vya vyama vya siasa wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini wameshiriki kikamilifu na wamepata nafasi ya kutoa neno kwa niaba ya vyama vya siasa. Viongozi na wananchi wa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, wote hao wakiongozwa na Mheshimiwa Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, fanya kazi kubwa kushirikiana na kamati zetu zote kuratibu kila eneo na kujiridhisha kwa pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa wa Arusha pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama wilaya ya Monduli ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya wa Monduli. Lakini pia kwa kushiriki kwenye maandalizi ya mapokezi ya idadi ya watu wote hawa ambao wako hapa ndani na wengine wako kule nje.
Jambo hili hatuwezi kuliacha bila kushukuru. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru pia wanahabari wetu wanaotumia television, radio, magazeti na mitandao ya kijamii. Taifa hili na mataifa ya nje yamekuwa yakijulishwa kila hatua tuliyoifikia ili kuweza kuwezesha kujua mwenendo wa kufikia hatua hii ya mwisho. Nataka nishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa mambo yanaenda vizuri, utulivu. Hadi sasa tunapokamilisha jambo hili, hali ni mzuri sana. Bila kuwasahau wasanii wetu waliotunga nyimbo mbalimbali za maombolezo na wengine kina Mpoto walikuwa hapa, umetuingiza kwenye hisia, lakini zote ni kazi za sanaa ambazo pia nasi tunazishukuru kwa sababu na mchango mkubwa wa kuifanya jamii iweze kuwa tulivu. Nimalizie kwa kusema wananchi mbalimbali kutoka maeneo yote nchini wako hapa, mikoa yote wako hapa kwa uwakilishi, na mimi nawashukuru kwa sababu najua mmetumia mali zenu, fedha kusafiri kuja hapa na kuishi katika kipindi chote kwa lengo la kumsindikiza kiongozi wetu ambaye ametoa mchango mkubwa katika taifa hili. Mheshimiwa Rais, leo hii tunapomwaga na kumwombea dua mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, namna mzuri ya kumwenzi na kuishi utumishi wake uliojaa ujasiri, maono na mapenzi makubwa kwa nchi yake wakati wa utumishi wake ni kutenda yaliyo mema. Lakini pia tuna jukumu la kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza vyema mahali pake. Nyote mtakubaliana nami kuwa wengi tulitamani aendelee kuwa nasi. Hata hivyo, kifo ni swala lisiloepukika, lakini pia lisiloelezeka katika maisha ya mwanadamu. Hivyo basi, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali kutimia kwa maandiko kuwa Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nashukuru kwa kunisaisha viongozi wa dini. Nashukuru sana. Najua mnajua. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Jukumu jingine ambalo nimepewa hapa ni kukukaribisha sasa kulihutubia taifa kupitia hapa Ngarashi wilayani Monduli. Karibu sana Mheshimiwa Rais.